Hello guys, mambo vipi? Naamini ni wazima na mpo poa kabisa. Na leo ningependa kushare na nyie kidogo kuhusiana na video hii ambayo inaelekeza ni jinsi gani unavyoweza kujipatia kipato kupitia simu yako ya mkononi. Vitu unavyohitaji, unahitaji tu uwe na data na moja kati ya application ambayo nitaenda kushare na nyie. Fuatana na mimi mpaka mwisho wa video hii. Cha kwanza unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuingia Play Store. Ukishaingia Play Store unatakiwa uisearch hiyo application inaitwa Premise. Unatafuta Premise, ukishatafuta Premise una install. Kwa sababu mimi nimesha install ndio maana inaonyesha hapa sehemu kama ni open. Na hii alama yake ni kama hivi unavyoona, watu wanaendesha baiskeli na wengine wanaendesha pikipiki. Na hapa chini ya hii picha utaona ameandika make money for free, we have already paid out more than $1 million worldwide. Kwa ni application nzuri ambayo inalipa kwa uhakika na imeshalipa, imefanya malipo ya dola milioni 1. Ni pesa nyingi sana hizo. Ukisha install unatakiwa ufungue sasa application yako. Mimi nimeifungua hapo. Ukishafungua inakuleta kwenye sehemu ya kulogin na kusign up. Kama wewe ndo unaanza, inabidi manake uingie kwenye sign up hapo. Ukisha sign up lazima uwe na Google account, ambayo hiyo Google account tunasema ni Gmail, ambayo tayari umeshaifungua kwenye simu yako, au Facebook account ambayo umeshaifungua kwenye smart yako. Unaweza ukaminya hapo kama unataka kusign up kwa kutumia Facebook, una sign up unaminya sehemu ambayo imeandikwa Facebook uta sign up. Lakini kama unataka kusign up kwa kutumia Google account ambayo ni Gmail, uta sign up kwa kutumia Google. Mimi kwa sababu ni sign up na Google, nita login hapa kwa kupitia Google. Nita login hapa, nita login kwa kutumia Google. Hapo itaniletea account yangu hapa ambayo ndio hiyo hapo. Cha kwanza itakuleta hapo kwenye profile ambapo ni sehemu ambapo utaseti data zako hapo, jina lako, email na kila kitu. Lakini mimi kwa sababu tayari vyote hivyo nimeshavifanya ndio maana imeniletea hivi. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya sign up ukafanya kila kitu, inatakiwa uende sehemu ambayo imeandikwa market, my task, na sehemu ambayo imeandikwa payment na setting. Sehemu hizi zitakusaidia kufanya marekebisho mbalimbali ya akaunti yako. Kwa mfano, ukiingia hapo kwenye my payment itakwambia uadd payment method, ambayo ni njia ambayo unataka upokee malipo yako yakikamilika, ambayo hawa jamaa wanalipa kupitia M-Pesa, Tigo Pesa na huduma zote za simu moja kwa moja ambazo wanalipa pesa za Kitanzania. Kwa hiyo utachagua hapo kama ni M-Pesa kulingana na line ambayo umejisajilia. Lakini sehemu nyingine hapa kuna hapa my task. My task ni sehemu ambayo utapata data ya kazi ambazo umezifanya tayari, ambapo ukiingia hapo kwenye completed hapa utapata kazi ambazo umezifanya tayari na kila kitu. Lakini cha kwanza ili uweze kuingiza hela lazima uingie kwenye sehemu ambayo imeandikwa market. Ukishaingia kwenye market hapa utazikuta survey mbalimbali ambazo hizo survey zina kiasi cha malipo ambacho kimeandikwa. Na hizi survey huwa zinakuja baada ya muda fulani. Kwa sababu mimi nimeshazifanya tayari ndio maana hazijatokea hapo. Kwa mimi siwezi kufanya survey yoyote ile. Lakini survey zenyewe ni kwamba unauliza maswali ambayo ukiyajibu ni maswali rahisi sana, hadi mtoto mdogo anaweza kuyafanya. Ambao ukiyajibu maswali kuna commission unapata pale asilimia fulani ambapo wanaziandika pale kama ni shilingi ngapi unakuwa unaingizia pale. Kwa ukishakamilisha kazi yako wanazipokea, wanazifanyia review, wanazipitia hizo kazi zako, baadaye wanafanya malipo. Na mimi tayari nimeshazifanya, nimeshawahi kuzifanya, na hii ni account mpya ambayo nimeifungua kwa ajili ya kuelekeza mtu, ndio namna hii. Haya, ukimaliza hapo, ukishaingia kwenye payment ukaseti kila kitu, hapo account yako itakuwa tayari. Sasa utabidi uendelee kujibu hayo maswali ambayo utajipatia kipato. Ngoja nikuonyeshe mimi baadhi ya maswali ambayo niliyafanya na nikajiingizia kipato. Nitaingia kwenye sehemu ambayo imeandikwa my tasks. Kisha minya hapo, kama unavyoona hapo, itakuletea sehemu kama hii ambayo imeandikwa to do list na completed. Mimi nitaenda kwenye completed hapa. Kisha ingia kwenye completed, kama unavyoona hapa Desemba 2019 Tarehe 27, tarehe 27, tarehe 27, kazi ninazofanya tarehe 27 hizo. Moja kati ya swali nilojibu liliandika tueleze kuhusiana na usalama. Swali lingine lilisema tueleze kuhusiana na ushirikiano wako. Kwa hiyo nikajibu haya maswali wakanipa hapo kuwafanyia nini? Mapitio, wanayapitia baadaye ili waweze kunilipa. Lakini ukienda ukisogea hapo unapata sehemu ambayo imeandikwa, ukisogea huku chini utaona hapa approved, ambayo ni malipo tayari ambayo yamekamilika, yameshaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti yangu. Kwa mfano hapo tueleze kuhusiana na upatikanaji wa matunda na mboga mboga, ambao mimi tayari hapa nimeshawajibu, wakani review wakakubaliana na mimi wakanilipa hapo shilingi 20. Kuna maswali mengi sana ukiona hapa nilipo 20. Hapo tueleze kuhusiana na upatikanaji wa huduma za benki shilingi 60. Hisia zako kuhusiana na uwezo wako wa kupata riziki shilingi 20 na zingine nyingi huku chini. Kwa nikiingia hapa kwenye my payment nikiangalia tayari ambazo nimeshalipwa hapa mpaka saizi ni shilingi 495 ambazo naweza kuzicash out kupitia M-Pesa kwa sababu nilijiunga kupitia M-Pesa. Asante sana kwa kuangalia video hii, usisahau kusubscribe. Pia usisahau kulike na kucomment na kutoa maelezo kama video umeipenda au kitu gani ungependa nikusaidie. Tutawasiliana moja kwa moja kwa kujibu comment zako. Asante sana. Usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification za video ambazo nitakuwa naziposti kuhusiana na jinsi gani unaweza kujipatia kipato. Asante.